Kwa kusukuma ajenda yake ya Hustler Nation kwa wenyeji, akawahusisha wandani wake kutoka kaunti ya Murang'a katika meza. Akashawishi wenyeji kutodanganyika, kwani kilicho cha umuhimu kwa sasa ni kuikomboa taifa kwa uchumi unaodorora.
So we must fix matters to do with unemployment because inafanya watoto wetu wajiingize katika biashara ambayo si mzuri. Wengine wanaingia uhalifu, wengine wanaingia kwa madawa, wengine wanaingia kwa ulevi, wengine wanaingia kwa mambo ambayo hata wengine wanaingia kwa depression. We must sort it out.
Viongozi wa mrengo wake na walioandamana naye wakasisitiza umuhimu wa kuwa na tume huru ya uchaguzi na mipaka na kuwa haifai kuingiliwa, huku wakionekana kumkashifu kinara wa ODM Raila Odinga.
Chebukati must tell the president that the people of Kenya cannot be comfortable and they cannot accept an election that is being managed by people who are clearly partisan.
We want to tell the two ministers, step aside, allow non-partisan independent body to conduct elections. Because once that happens, the Kenyans are going to have faith in the electoral system.
Hao watu wanatuambia nini na walienda huko kujiswear? And they talk about governance at the rule of law. Raila hajui governance ni nini na hajakubali kushindwa hata siku moja. Can he prepare to lose this particular time?
Quinton Musyoka, Undugu TV.